Vijana kutoka kaunti ya Isiolo hii leo wamejitokeza na kukashifu visa vya ukosefu wa usalama ambavyo vimekuwa vikishuhudiwa katika kaunti hii ya Isiolo. Wakiongozwa na Ali Hassan, vijana hao sasa wanaitaka serikali kuimarisha usalama. Wameikashifu idara ya usalama katika kaunti hii wakidai kuwa imezembea.
Naitwa kwanza Ali Hassan. Langu ni mshangao ambaye tumeona katika Isiolo takriban mwaka ambaye tuko na Isiolo hatujaiona tangu hii impeachment imeanza. Tumeona mambo mingi ambaye ya kiunyama inaendelea ndani ya Isiolo, na sisi tunasema MCAs, mko kufanya kazi yenu na tuna support hiyo kazi mnafanya kwa sababu mnafanya kazi kulingana na sheria. Na sisi tunaona mambo mingi zinaendelea na Night Town ambaye ni mambo ambaye hata wakati kulikuwa na vita za shifta mbeleni hatujaiona. Saa hizi tunaona kuna watu ambaye specific wanatisha watu na Isiolo, na saa hii tukianalyze vizuri security hatujawahi kuona mtu yote ambaye ameshikwa amefanya ubaya, na ubaya zinazidi kuendelea.
My name is Lokitela Ikiara Agostino. Mimi ni kiongozi ya Isiolo County na leo tumekusanyika hapa na vijana wenzangu kukashifu zile visa vya uhalifu ambavyo vinafanyika hapa Isiolo County. I want to say that since the beginning of the impeachment in Isiolo County, we have been experiencing insecurity incidences. We have been experiencing intimidations, killings, vandalism in the county assembly. So, and we have felt that we are not going to entertain this one anymore.
Siku ya leo tumekutana kama viongozi wa vijana katika kaunti ya Isiolo. Kile ambacho kimetukutanisha siku ya leo ni hali ambaye tunapitia kwa sasa kama wananchi wa Isiolo, ambapo mtindo tofauti tangu kuanzishwa kwa mchakato wa kutimuliwa kwa gavana wa Isiolo imekuwa tishio katika maisha ya watu wa Isiolo, na tunaona ikiendelea hivi mambo itaenda vibaya sana, kwa sababu kila uchao tunapoteza watu, watu wanachukuliwa, wanauliwa. At the same time watu wanajulikana ambao wanafanya hiyo kazi.
Hata hivyo, wanaomba haki kwa aliyekuwa afisa msimamizi wa afya katika kaunti ya Isiolo, Abdurrahman Khafi.
Kuna wakati MCAs walitable motion, kuna chief officer, senior chief officer ambaye alikuwa anafanya kwa health alitekwa na kutupa pale Ruai kwa takataka, na hao watu wanajulikana, si watu wajulikani, hao watu wanajulikana. CCTV imeonyesha Amin bosi wa CID hii maneno ako naye. Tunashangaa saa hizi down the line mpaka saa hii mwezi moja mwezi mbili inaisha, hatujaona hiyo watu wameshikwa. Kwa hivyo kuna kitu ambayo inatuonesha pale ambaye sisi hatuelewi mpaka saa hizi. So sisi tunataka huyo chief officer ambaye ameabductiwa akapigwa na wakadhani amekufa, lakini ametoa statement na amesema ni kina nani amemfanya hivyo. So sasa huo watu wame identifyiwa kwa statement na kila mahali na wanatembea mpaka sasa uhuru. So tuna appeal kwa president kwanza. Isiolo imekuwa crime scene kabisa, ya kwamba imepita kiwango ya kwamba sasa saizi watu wanahofia maisha zao hata kwa nyumba wakitembea kwa mabiashara zao. So sisi tuna appeal kwa security Murkomen na tuna appeal kwa president. Wale ambao walifanya hiyo kitendo ya chief officer kwanza waletwe wa brought into book kwanza, ndio tujue zile zingine zinakuja pia tutapata, lakini hiyo ya kwanza mwenyewe mpaka sasa hii imezamishwa. Mbona imezamishwa?
Kadhalika wamesema kuwa wanaunga mkono MCAs wakiwataka maseneta kutenda haki kwa wakazi wa kaunti hii hapo kesho wakati wa kujadili mchakato wa kumuondoa gavana wa Isiolo Mheshimiwa Abdi Guyo.
So we are here in solidarity to support all the MCAs and the speaker in discharging their constitutional duties. So we want to support them to continue discharging their constitutional duties, and we want to request also the governor to adhere to the laws of the constitution And to accept to be accounted for in the process of impeachment that is going on. And we want to request also the Senate Assembly to do their work constitutionally, and we are there to support them in any way that they want. So I want to say that when the impeachment was being tabled in the county assembly, there were goons who entered into the county assembly after the MCAs have completed their proceedings, and they vandalized the county assembly. They went away with the chairs, they broke the speakers, the electric connections, they disconnected everything, and the county assembly right now it is in mess. And Isiolo County is not going to continue being vandalized this way.
Ombi langu ni rahisi sana na ombi yetu tunataka ifikie Bwana Rais. Sisi Isiolo maisha yetu iko hatarini kwa sababu wa vijana tumeanza kushikwa moja moja na kumalizwa. Kama ulianza na huyo Chief Officer Abdurrahman, jana usiku ndio huyo mmoja amepasuliwa mpaka skali ya kichwa, maisha yake iko hatarini. Hii tangu hii serikali ya Guyo ikuje, mbeleni tulikuwa na governor, tulikuwa na Doyo, tulikuwa na Kuti, hatujaona vituko kama hii. Ni kuletewa goons kila mahali, unaona? Mpaka unakuta wengine hata mtu anajiita ama police officer anaweka magoons kwa gari anatembea naye. Atakuwa mpinzani utapangiwa ukujue mahali huko. So sisi kama vijana Isiolo maisha yetu iko hatarini. Tunaomba hiyo ombi yetu ifikie Murkomen, ifikie rais na tupate usaidizi haraka, na Senate tunaomba wafanye uamuzi wa haki.
Kile ambacho kinasikitisha na kuuma sana ni kijana ambaye ako ICU kwa sasa tunapoongea, ambaye aliweza kuendewa kwake jana jioni na kupigwa, ambaye ako hali mahututi saizi. Kwa hivyo ombi letu na shinikizo letu ni kwamba hili jambo liweze likafika mwisho, kwa sababu sisi hatujazoea kitu kama hicho. Hii town tumeishi, kabila zote tuko ndani ya hii town. Hata kama huwa tunakosana kivyetu, tunapigana, sisi tumezoea vita ya kupigana kwa kuibiana ng'ombe mbili, tunagongana huko, ule atakufa huko ni sawa, lakini mambo ya vita ndani ya town hatujazoeana naye. And this is too unfortunate that we are supposed to act on it. And this one should we direct it and command it to Murkomen and the boss of DCI and the president. They must take action against this because we don't know what is wrong with the security personnel in Isiolo County.